Acheni hizo tabia jamani, sio mbibi huyo tu, wabibi wote wenye umri kama wako wewe miaka 60, sijui miaka 70, acheni kutembea na watoto wadogo. Na nyewe vijana mnajiendekeza. Kwani sisi hamtuoni? Vijana wenzenu kama sisi. Oya, kama kwa
Kwa kada channel hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali, tupo bwana Nabii Hadija hapa. Tunapiga naye story kidogo hasa juu ya lile swala la yule bibi ambaye ni jirani yake dada huyu. Bibi wa miaka 60 ambaye ameenda kuoana na kijana wa miaka 26, jambo ambalo limekuwa ni gumzo kubwa kweli kweli, lakini Hadija hapa anaongea, tunataka tuone je, hilo jambo ni sawa au sio sawa.
Yaani kwanza ukistaajabu ya Musa utaona Firauni, ndo hayo ya Firauni.
Ni mwanamke?
Kwa sababu haiwezekani wewe bibi miaka 60, mvulana miaka 28 30. Miaka mingapi hapo umempita kama una akili timamu kabisa we bibi? Yaani kwa kweli ulichokifanya wewe bibi sijakipenda kabisa. Vijana kama watu wacheni hata sisi basi. Umeona? Sisi wengine tunapita hatutongozwi nini? Kumbe unashangaa kwa nini hatutongozwi? Kumbe mtoto mdogo kabezi kwako wewe. Unakuta hata vijidawa sio umemfanyia sijui. Umeona? Hamna mapenzi katika umri wa bibi miaka 60 na niseme naweza nikasema ni mjukuu wako. Umeona? Kwa hiyo hiyo yani imekaa nje kabisa. Kwanza sio maadili yetu ya Kitanzania. Mtu acheni sisi nafasi basi, unakuta tunajikuta tunaenda mpaka kwa waganga wengine tunaendaga hapa kuoshwa, labda tuseme tumetupiwa manuksi au sijui kitu gani, kumbe hatutongozwi. Kwa sababu ya ninyi wabibi kuwachukua watoto wadogo kiasi hicho. Haileti picha nzuri licha ya hivyo, umeona? Kingine nyinyi mabibi, kwani mababu wenzenu muwaone? Au mnataka ndio hiyo kupelekewa moto? Kwa moto gani mtakuja kuwafia watoto watu vifuani bure mabibi nyie. Punguzeni. Sasa wewe bibi nikufahamu mimi. Yaani umenichosha sikutegemea. He? Yaani siku nilivyokuona, maana sijasimuliwa bwana. Nimekuona mwenyewe yule kijana anaingia ndani mwako. Tena wewe umetoka eti kuoga sio una kikanga kimoja anaingia kijana ndani mwako kweli? Kwa kweli bibi umekosea sana. Hebu acheni hizo tabia jamani, sio mbibi huyo tu, wabibi wote wenye umri kama wako wewe miaka 60, sijui miaka 70, acheni kutembea na watoto wadogo. Amjioni wenyewe kama mnamwagia lazi. Ndio maana vijana wengi wanakuwaga wanadata mtaani, nasema bange, sijui nini, kumbe mmeshamwagia lazi vijana watu.
Ana.
Hana lazi wala nyinyi wenyewe ndio yani hana sijui bange wala nini, mmemwagia lazi watoto wa watu, sio vizuri. Na nyewe vijana mnajiendekeza. Kwani sisi hamtuoni? Vijana wenzenu kama sisi. Oya, kama kwa mfano mimi ndugu watazamaji, mimi bwana nipo single kiukweli. Sasa mimi nashangaa ni mnaniacha kunitongoza mimi, mnaenda kwa vibibi vinawasaidia nini? Njooni mimi niwe pale mahaba. Mimi Hadija Kasuku, sauti ya Kasuku na mahaba kama yote. Lakini nashangaa mji, jamani tabia hiyo siipendi. Nadhani mmenisikia. Yoyote ambaye aloguswa na mimi, naweza hata uje tu ndaza nikakutunuku vile vile ili ujue ladha ya mimi, yangu mimi, ya kijana, tofauti na haya mabibi mnaowafuata. Mnadanganyika nini pesa? Acheni uvivu wa kuto kufanya kazi vijana. Hamfanyi kazi na ndio maana mnapenda mambo ya ubwete. Mimi naita ubwete. Kwa sababu gani ubwete? Mnapenda kuseleleka. Unajua nikiwa na kibibi atanisaidia, kumbe anakutia nuksi tu. Vibibi vingine vina nuksi, vina nuksi. Mnawang'ang'ania. Wakazi gani? Hebu acheni mambo kama hayo bwana, mtufuate sisi masista du. Kama mimi mwana najikubali, mimi mzuri.
Haya sawa. Wanasema nyinyi vijana kidogo mnakuwa wagumu kutongozeka. Unajua na sisi vijana kuna muda tunapata ugumu, nakuta unamtongoza mtu anakataa. Si bora tufuate kule mbele.
Hamna cha kukataa, ni ukionaga hivi hujanyoosha maelezo mazuri. Sasa hivi mkono mtupu wa ulambwi, labda niwaambie tu. Mkono mtupu eti unalamba una nini mkono mpaka ulambe? Ongea kidogo hii, onyesha hii yani mazingira fulani ya pesa. Umeona? Ukionyesha mazingira ya pesa, mbona kila kitu kinaenda sawa tu. Umeona?
Sasa nakuta mimi pesa sina, wakati kule kwa bibi napata mteremko.
Sasa ukionaga hivyo bibi ana matatizo yake bwana, atakuwa atongozwi labda sijui na wazee wenzie, anang'ania vijana wadogo wadogo. Mimi sipendi bwana tabia. Wabibi tuacheni vijana tule nao sisi. Sisi ndo saizi yao. Nyinyi kitu gani mnachohangaika jamani? Mnanitia aibu. Kwani mimi nina ubaya gani jamani? Semeni ukweli. Mimi nina ubaya gani? Hadija mimi mwenye confidence kama zote na mwenye evidence. Na jamani, mnanionaje kwanza? Naomba ni comment zenu. Mimi mzuri kama yoyote aje. Mimi nipo tayari kwa lolote kuliko kuwafuata wazee wanaopotezea muda. Hawana malengo yao, umeshawaishia huko. Sasa hivi angalieni vijana, tufanye changamoto, tufanye maisha. Wabibi watu kusaidieni kitu chochote.
Sasa kwa hawa bibi labda wao ndo wanajitoa, wanaenda kuwatongoza vijana. Nyinyi vijana mnaweza kweli kuwatongoza vijana wenzenu?
Hiyo ipo lakini inataka moyo na yenyewe. Utoke hapa eti kwa mfano ndo wewe sasa na kutongoza director, mimi na director.
Mambo mimi nakupenda.
Nimeshakubali.
Kweli umekubali?
Ndio.
Inayo imekaa vibaya jamani. Hiyo imekaa vibaya kumtongoza mwanaume, lakini wapo, ila kwa mimi naweza nikasema labda niwe na gundu la kupitiliza. Kweli nikiwa na gundu la kupitiliza, wamenitupia gundu la kupitiliza, nitatongoza. Lakini kwa nini jamani? Hivi kwa uzuri niwe single inawezekana, au nisitongozwe inawezekana jamani? Wakiona
Inawezekana sasa hizi mwenyewe umesema upo single mpaka unamuonea wivu bibi kuwa na kijana wake.
sawa, yani bibi nyie wamezidi, afu anachukua wana vijana mahensama bibi. Unakuta kijana kenda yuani handsome boy kama director wangu, alafu anatembea na kibibi, unaweza kusema huyu ana shida gani huyu? Amekosa nini kwa vijana kama sisi? Umeona? Lakini ndio hivyo. Lakini na nyinyi mabibi wa vijana waje kuwatongoza. Mimi kweli nasema ukweli. Hawaji nyinyi kuwatongoza, ila nyinyi ndio mnashobokea sana vijana. Utakuta mbibi kabisa unaweza kumkia kwa heshima, bibi shikamoo au mama shikamoo, ananyamaza kimya, hata kisalamu. Unajiuliza kwa nini hataki salamu? Ina maana kaishakuwa na kijana mdogo. Na ndio maana anataka naye ajishushe awe mdogo. Ushakuwa mtu mzima tu, ushakuwa bibi tu. Kubali unapoamkiwa, kubali tu. Japo wanasema shikamoo ni sio heshima sana, ni wanasema nipo chini ya miguu yako, ndio habari yetu ya Kitanzania. Shikamoo inaongoza kwetu sisi. Kwa hiyo utamkuta kabisa mama mtu mzima kabisa, bibi kabisa. Ukimwamkia shikamoo hataki, ananyamaza kimya. Mnataka nini? Au mimi mwanamke mzima nataka nikunyime nini mpaka unanyamazia? Mmezidi jamani.
Wanataka kusema bibi ovyo.
Wabibi maovyo, sio ovyo moja, maovyo mengi. Wanachefua bwana. Wanatakiwa wawe na hekima. Kwa mfano haya, unatembea na kijana ambaye mwenye umri wa mtoto wako wa mwisho au mwenye umri wa mjukuu wako. Mbona mjukuu wako unasema kibabu babu mtaani mna kibabu babu, mnaenda kibabu babu. Unakuta mvulana anatembea naye mtoto wako kabisa ni wa mwisho. Leo mtoto wako akikukuta na yule mtoto mwenzie ambaye lika lake, atakufikiriaje wewe kama bibi au kama mama? Inabidi watonge, yani muda mwingine tujibalance. Sawa, mapenzi anasema hayanaga umri, lakini kwa mimi naona yana umri. Kwa sababu ukishafika miaka 40 au 50 kuchukua kijana miaka 20, hiyo imekaa vibaya.
Ngoja. Kwa wakati labda unamjua yule bibi, yule huyu bibi wa miaka 60, kipindi hicho namjua, ulikuwa unamuona na tabia hizo kwamba anaweza kaa anatembea na vijana.
Kwa kweli sikumzania. Ila alafu kingine nilikuwa sijawahi mfuatilia sana, lakini alinitisha baada ya siku moja kupita akawa anazungumzia habari ya mapenzi. Umeo unajua kuna yani sijui hata mabibi wengine wakoje, yani sijui hizi hamna kitu, kwa sababu unaweza tukakaa hivi. Mimi kama mimi namheshimu kama bibi yangu. Na kweli siku moja mimi nimeenda kukaa naye, umeona? Mimi nikajua hapa naenda kwa yule bibi hata nishauri habari ni habari ya maisha nzuri nini, tunaishi vipi, mjukuu wangu ishi hivi. He, anakuja kuniambia mjukuu wangu, he, kuna kijana huyu nakwambia nimempata moto, peleka moto sio poa. He, nilitaharuki nikamwambia bibi unaongea nini? Mimi nakwambia kwa nini nikufiche bwana hapa mjini, hapa Bongo. Jamani, sikutegemea toka siku nikaanza kumchunguza, je, huyu bibi wa namna gani? Ndio siku niliposhuhudia huyo anampelekea moto kuingia mule ndani kwa yule bibi. Nimechoka.
Na huyu bibi unaona kwa labda kwa kijana yule, labda yule kijana anampa nini mpaka bibi ana data?
Bibi mwenyewe kasha nitanguliza anapelekwa moto. Sasa huo moto unaopelekwa na ule kijana utakuja kuumia, utakuja kufa kwenye vifua vya vijana. Vijana sasa hivi bwana mashababi. Mashababi vijana sasa hivi wanataka kuonyesha ujuzi wasimamie kucha.
Mbona unamsifia sana kijana?
Nasema vijana sasa hivi hawataki, wakishamwona huyu bibi mtu mzima nitamteka vipi akae unsense kila muda unsense mimi, ndo anafanya anapeleka moto, anasimamia kucha.
Wana uwezo au ndo mikongo?
Wengine mikongo, wengine uwezo waliozaliwa nao, lakini wengi hapa mjini bwana mkongo, wanakupakia mkongo. Wakisha kupakia mkongo kazi unayo. Sasa bibi ule mkongo mwenye kalizika nao, wapo jamani, ninavyosema hivi wapo na yani wapo. Yaani kuna kijana mwingine utakuta kajali bouncer yupo na bibi, mpaka najiuliza hivi huyu kaka amuumizi ule bibi jamani, jinsi alivyojiishia bibi wa watu. Lakini nakwambia bibi hatari yule. Kwa hiyo bibi naye nakubaliana na yale matokeo. Mtakuja kuumia bibi zangu. Hebu acheni hayo mambo. Tuacheni sisi basi. Mnatubana kwa sababu gani jamani?
Wanakubana wewe sana.
Wananibana bwana, sipata hata HB wa maana kama wanaopata wao. Kwa sababu gani jamani? Kwa sababu wewe bibi. Kwa sababu yani mimi hata sija, hebu ni vijana nataka niwaulize, kwa nini mnafuata bibi?
Wanatupa hela.
Hela zitawaponza. Oya, hata mimi mwenyewe nina hela. Mnanionaje? Mimi mwenyewe pia nina hela. Sina kazi mbovu mimi mnavyoniona. Hadija wa zamani si wa sasa. Sasa hivi mimi don kama mama Hadija, we don kweli. Hey, mimi sasa hivi nina hela. Kwa hiyo yote mwenye kunitunuku anaweza akaja. Nikamwagia salio vile vile, lakini nimuelewe. Sio bla bla tu.
Mbona na mama Hadija naye alikuwa na tabia hizo hizo?
Mama Hadija sasa hivi kashajiishia bwana, achana naye, msimwaze mama Hadija, niwazeni mimi. Hadija sasa hivi nimebadilika. Kwanza hata muonekano wangu jamani, mnaniona? Mnaniona na muonekano vipi yani? Hadija yule wa zamani au wa sasa? Hey, Hadija wa sasa sio wa zamani.
Unafikiri labda vijana sisi wanaume tunaogopa nini, tunashindwa nini kuwatongoza vijana wenzetu kama nyinyi? Nini ambacho tunahofia kweli? Ni kwamba madomo zege au nini?
Yaani kwanza labda siwezi nikasema domo zege kwa sababu wengi sasa hivi wataalamu wa kutongoza wanaiga hata kwenye TV, kwenye simu wanaiga. Ila kikubwa pesa. Wanaume wengi wanapenda mseleleko. Kwa hiyo wanaona sisi, kwa mfano mimi hapa wakiniona, wanaona kama mimi na matawi ya juu, labda unakuta mimi naanzia labda laki, laki mbili kwenda juu. Amna, hofu yenu tu, wasiwasi wenu ndio umaskini wenu. Umeona? Mkinifuata kama mimi hivi bwana hivi, mimi kama nimekuelewa na kutunuku tu. Sio lazima hela. Lakini vijana wengi wana nidhamu ya uoga. Umeona tukimfuata yule bibi atanikubalia na atanionga. Lakini kijana atataka hela nyingi. Hapana, msiwaze hivyo. Tongozeni tu wasichana wadogo, tongozeni tu vizuri tu ili na wao muwape nafasi ya kuhisi wanapendwa.
Sasa wasichana wengine wanachamba na kuchamba kweli. Unaona mimi nina hadhi yako.
Si ndo maana nakwambia unatongoza na wakupenda tu, lakini tongoza kidogo, unyooshe mkono kidogo, hata vocha hata nini.
Sasa unakuta ndio siku ya kwanza, yani hata hela bado hujamuonyesha.
Sasa huyu anajishaua, sio kama hakutaki. Huyu anajishaua ili aonekane sio malaya au sio mkubaliaji wa haraka haraka.
Kwa hiyo pale nitakuwa nifanyaje sasa?
Pale kwanza yani kwanza wewe unatakiwa uwe king'ang'anizi. Sio kama mwanamke tu anavyokuambia sikutaki nani, lakini moyoni anasema da, yule kaka nimejikaza tu, lakini namtaka ila nimejikaza asinione ni malaya, kukubali haraka haraka. Wanawake sisi wengi huwa tunafikiriaga hivyo. Umeona? Na hata wanawake wengi wanaendaga kwa wanaume wanalala nao lakini hawapewi hela. Kwa sababu gani? Mimi nataka niwaambie, wanaume sasa hivi washakuwa makatili na sisi tujifunze ukatili jamani. Umeona? Unaweza kakuahidi kabisa mimi mnapatana kabisa bwana shilingi ngapi, bwana shilingi 20,000 au shilingi 30,000. Mna mapatano yenu. Mnaweza mkaenda kama hujaomba kabla. Unalala naye bure, unaondoka. Unaenda kujisononesha, unaenda kujiliza kwako.
Lakini wewe mwenyewe unakuwa umefurahi kidogo.
Hata kama lakini sasa inabidi mimi nipate hata hela sabuni, lakini wanaume wengi wanatumia uongo. Akishalala na wewe akimaliza hapa anaondoka shilingi 10 ya kupi. Jamani, sasa hivi tuwe na makatili kama wao. Fika sehemu husika, nipe changu baba. Kama 20 30 nipe changu. Tia kwenye ziwa lako. Ziwa nataka kuliacha, tia kwenye mto. Lalia dada, ukisipomdai imekula kwako. Wanaume sasa hivi washakuwa makatili. Afu wanaume wameshatudharau kiasi kikubwa sana kwa sababu ya mabibi. Mabibi wanawapa bure. Sasa sisi inabidi tugangamale. Tusitumike bure bure tu. Sisi umri wetu bado haujaisha. Mabibi wameshajikatia tamaa. Na ndio hata kijana akimpata bure tu sawa kwa sababu kashajikatia tamaa. Lakini sisi tunatakiwa tusijikatie tamaa, tupambane, tule hela zao ili tulizishane wote. Wao yeye alizike na wewe ulizike. Basi.
Sawa, lakini sasa pale mwanamke anapokuwa anakataa, labda kijana unamshauri nini? Unakuta anamtongoza demu amekataa, amekataa. Kwa mwingine naye anakataa, unamshauri nini kijana kama wewe?
Yaani mimi ninachotaka kumshauri huyo kijana ambaye anakataliwa kataliwa. Huyo anakataliwa kataliwa, huenda labda ajiangalie tu mwenyewe na kasoro gani. Kwanza ajiangalie mwenyewe. Unajua wanawake wengi sasa hivi wanapenda hata mwanamume uwe una muonekano bwana.
Sasa muonekano watu wapi na umeshazaliwa?
Sio kuzaliwa, kuzaliwa sawa umeshazaliwa. Muonekano hata uwe ta usmart. Usmart unaficha umaskini, ushanifahamu. Unaweza ukapita, yule dada mbona kavaa nguo? Huyu anaonekana yule ana hela. Au yule kaka, yule kaka atakuwa na hela. Kumbe huna hata 100 ila usmart wako. Usmart muonekano. Muonekano wako, yule si yule kaka atakuwa na hela. Ngoja nikamtunuku. 100 ana unaondoka bila 100, lakini tayari kashakupa.
Tuzingatie muonekano.
Muonekano, unatakiwa muwe na muonekano jamani wanaume. Mwanaume mwingine akikusogelea jasho unatamani hata utapike. Utamkubaliaje vile anakutongoza tu ananuka mdomo? Unamkubaliaje? Ananuka mdomo, ananuka jasho. Huwezi kumkubali, unajua kabisa ucho hata kama ana milioni hapa, lakini kwa muonekano wake, kwa mnuko wake, huwezi kumkubalia, unajua huyu kapuku. No wanawake sisi tulivyo. Na hapa tu siri wanaume na wanawake wenzangu.
Wanawake wengine wanafahamu, lakini hapa sisi wanaume wawe smart. Smart unaweza ukamchukua demu hata wa kizungu yoyote ukaenda kulala naye na usimpe hata 100, kwa sababu anakujua si una hela, ukienda utamuonesha hela. Umeona? Lakini ukiwa mchafu tu ukimtongoza mwanamke hata kubali, unaona kwa hali hii. Maana tuna mtindo ile kupanda kushusha hivi, hii hali hii. Huyu anatamia moyoni unaongea hawezi kukwambia. Lakini ukifika nyumbani yule hana hela yule. Yeye mwenyewe tu ajipendi, nguo zenyewe tu hana, hawezi kujinunulia, atanipa mimi hela yule. Hivyo mnafeli wanaume.
Cha kwanza tuhakikishe kuoga. Cha pili.
Kingine muwe na swaga. Sio tu eti oh, mimi kwanza swaga za kuniambia nimelala nimekuona kwenye glasi si kweli. Mimi tena ndo nakukataa, yani nakukataa mita 100. Wewe ongea tu maneno yani yale. Afu usidanganye eti mimi nakuoa. Wanaume wengi hapa mjini wanakimbilia mimi nitakuoa. Ana mke wake nyumbani unakuta, ana familia yake, anakwambia mimi sina mke nitakuoa. Na wanawake wa dawa akishasikia nitaolewa, chap chap unaenda kumpa. Sio, mnapotea. Wanaume sasa hivi wengi ni waongo. Wanaume wengi sasa hivi ni waongo. Kwa hiyo inabidi mwanamume anapotutaka tuwe kidogo tuna yani sawa atakutupia maneno mazuri. Nyinyi wanaume mtatupa maneno mazuri. Kuna maneno fulani ukimwambia mwanamke anaweza kalainika akawa na wewe akakuamini tu.
Sasa nisipotumia ujanja wa kusema nitakuoa, sasa natumia ujanja gani tena?
Kuwa street bwana, mimi napenda kwa mfano mimi labda mimi akili zangu, lakini mimi napenda mwanamume aniambie ukweli, bwana mimi niko hivi na hivi na hivi, kama umenipenda basi fanya hivyo, nipende. Umeona? Hivyo hivyo. Kama kweli amekupenda atakukubalia. Lakini ukiona mwanamke amekukataa, jue wazi huyo mwanamke anapenda sana hela kuliko mapenzi.
Kwa hiyo haitakiwi wakatae.
Sasa wanakatalia nini wanapotongozwa na wao na nyinyi mnakataa hivyo, afu mwisho siku mnaenda kwa waganga, sitongozwi, mganga niosha, anakuosha na mimavi mavi na vumbasi ndo anakuongezea nox. Mambo nini vumbasi mnazijua, mavi mavi mnaujua. Akikuoshea mganga hapo ulipo unaonekana kama vile unanuka mavi. Akikuzidishana na mimavi mavi unaonekana kama una nuksi zaidi. Mnapotongozwa msikatae. Mkubali, ila unamsoma mwanamume, huyu mwanamume yukoje? Huyu mwanamume taratibu unamsoma. Mwana huyu mwanamume hivyo yuko hivi. Je, nikimtesti nikimwambia kitu kama hichi ataniambia vipi? Muwe mnawapima hata kwa maneno. Baby hivi na hivi. Nifanyie kitu fulani baby, nimekiona kitu fulani kizuri nimependa, au nguo fulani baby nimeipenda kweli. Umeona, atakwambia ah, basi vumilia siku mbili tatu. Kweli siku mbili tatu anakuwa mwaminifu. Mwingine vumilia vumilia vumilia. Huyo ndo akufai. Ile vumilia kesho, kesho kutwa, mtondogo, mwezi umekata. Huyo akufai, alikuwa tu nani ya kutumia basi. Lakini kama mwanamume mwenye mapenzi ya dhati anakukea vizuri.
Kwa hiyo unawapa sasa ushauri gani hawa ambao huwa wanakatakata mpaka wanasababisha vijana wanaenda kwa bibi?
Nyie wakubalieni, kwani mnakataa? Wakubalieni. Akikutongoza mkubalie, ila ndo unampima, umeona? Akikutongoza mkubalie, msikatae. Mnapokataa ndo wenzenu wanaenda kupata lazi huko kwa mabibi zao. Maana sio mapenzi, ni lazi ile. Siku mbili mtamwona kijana anacheka mwenye njiani. Utashanga yule bange, kumbe wewe ndo bange umemharibu akili kaenda kutongoza yule bibi kampalazi.
Kama tumeacha yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali tukubalie.